Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana semaji, mmepoteza kwa bao 1-0, pole sana.
Asante sana. Najua ndio tumepoteza, lakini kupoteza kwetu ndio natuamsha kwamba twende kufanya vizuri, kwa sababu tunaona tulikuwa na nia ya kupata alama tatu, tumepata alama moja, hatujapata hata alama moja. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo mwenendo wetu sio mzuri, tunatakiwa tufanye marekebisho ya haraka, tunatakiwa walimu wafanye marekebisho haraka sana iwezekanavyo, ili tuweze kurejea kwenye ubora wetu. Sisi klabu ya KenGold hatujazoea ubora huu ambao kwa hivi sasa tunasuasua kama klabu. Tunatamani tufike mbali, tunatamani tusalie kwenye ligi, lakini inawezekana kusalia kwenye ligi endapo kama tukifanya marekebisho yote ambayo haya mapungufu tunayaona kwenye michezo yetu tunaweza tukayafanyia kazi na tunaweza kupata matokeo.
Bwana, yawezekana mengi wa unyonge na ubaridi sana baada ya matokeo haya.
Hatujaingia unyonge kwa sababu ligi ni marathon. Tumecheza michezo mingi lakini tumepata alama tano. Tunahitaji alama zingine ili tuweze kusalia kwenye ligi. Ukiangalia namna ambavyo ligi inavyokwenda, ligi inakwenda tujapishana sana alama. Lolote inawezekana kufanya vizuri kwenye ligi, lolote inawezekana kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye ligi. Tunaamini kwamba tutakwenda kufanya kazi mapungufu yote yaliyojitokeza kwenye hii michezo ambayo tumecheza. Then mwalimu atarekebisha yale mapungufu ambayo yamejitokeza. Tutakwenda kwenye uwanja mazoezi kuyatilia mkazo, lakini pia dirisha dogo tutaongeza watu ili kuweza kupambania klabu ya KenGold kusalia kwenye ligi. Tunaamini kwamba hatuwezi kushuka daraja, klabu ya KenGold itasalia kwenye ligi na itaendelea kupambana kwenye ligi hadi misimu inayofuata.
Bwana, mechi inayoenda kufuata sasa mnakutana na Coastal Union ambao timu kubwa karibu zote zimepata habari yao. Simba 2-2, Yanga ushindi wa tabu sana wa 1-0, Singida Black Stars jana bia sare ya bila kufungana, mnakuja kukutana nao, hii haiwatishi?
Mpira uko hivyo, mpira uko hivyo. Unaona Coast anaweza akapata matokeo, lakini tunaweza tukamfunga sisi klabu ya KenGold. Umeona JKT Tanzania iliweza kutoka sare na Singida Black Stars katika uwanja wake nyumbani pale Liti mkoani Singida, lakini wamekuja kwetu JKT Tanzania tumewafunga goli moja. Kwa hiyo hata Coastal Union akija katika uwanja wetu wa nyumbani, muhimu tujiandae vizuri, tunaweza tukamfunga. Umeona klabu ya Azam FC, klabu ya Young Africa ilikuwa haijafungwa hata mechi moja, lakini jana imepoteza dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo lolote linawezekana, kupata sare kwa klabu ya Coastal Union, kushinda sio klabu ya Coastal Union, wametoka sare na Simba, sisi haituhusu. Muhimu tunajiandaa kwenda kupata alama tatu dhidi ya Coastal Union. Hatumhofi mtu yoyote, na mpira uko hivyo, yeyote unaweza kumfunga popote pale, unaweza kumfunga kupata alama tatu. Niwaambie mashabiki wa klabu ya KenGold, timu yao iko salama, timu yao iko vizuri. Tunakwenda dirisha dogo tarehe 15 mwezi wa 12, tutaongeza watu ili kuhakikisha tunakwenda kuipambania nembo ya klabu ya KenGold. KenGold sio klabu ya mzaa mzaa kama hivi ambayo inavyochezewa leo, nafungwa kesho ndoka sare. Klabu ya KenGold itarudi kuwa imara zaidi na kuhakikishia kwamba mpaka kufikia Mei 2025 klabu ya KenGold itasalia kwenye ligi.
Bwana, miongoni mwa wasemaji tukipiga kwenye vita yenu ya nje ya uwanja, inawezekana ni moja kati ya wasemaji wanaopata shida sana kutokana na vile timu inavyoenda.
Of course, lakini ukiangalia point haijapishana sana. Ukiangalia klabu yetu haichezi vibaya, klabu yetu inacheza vizuri. Kuna muda ni bahati, kuna muda matokeo ndio yalivyo. Kwa hiyo kuna muda anatakiwa tujipange, lakini kweli mimi napata shida, lakini kuna wasemaji wengine wanapata shida zaidi. Kuna wasemaji hawajawahi kupata ushindi wa alama tatu mpaka siku ya hii leo napozungumza hapa. Kuna wasemaji bado wanasuasua mpaka leo hii. Kwa hiyo sisi tunaamini, mimi naamini klabu yangu tutakwenda kufanya vizuri zaidi msimu huu.